Tunajua ni vita, maana tunakwenda porini kutafuta, naona so pointi tatu muhimu kwetu na pointi tatu muhimu kwao. So tunajua si mara ya kwanza kucheza na Azam, nimecheza nao nikiwa na timu zingine, so nikiangalia maybe timu kweli tuna timu bora saizi, jaribu kuangalia hapo awali na saizi, ukijaribu kuangalia timu ya Pamba Jiji naweza sema pia ni timu nzuri. Jaribu kuangalia vijana wote ambapo wale tumefanya maybe selection ni vijana ambapo pia wa ngazi zao za juu, ni wachezaji ambapo hawana majina makubwa, lakini wachezaji ambapo wanaweza surprise wengi, na nafikiri kucheza nyumbani mwanzo inatupa advantage, na tuna rekodi yetu sisi tunasema kuwa tunajivunia kuwa nyumbani, so rekodi ipo. Umesema hapo awali kuwa kufunga timu kubwa, kila timu na plani yake. So mimi nitaweza sema kuwa vijana wangu wako ready na tumejipanga kuweza kuona kuwa tunapata matokeo katika mchezo huu wa leo wa kesho, na tunajua Azam, nimesema hapo awali kuwa wana timu nzuri, wamejaribu kutafuta wachezaji kila kona za nchi, I mean, na kila kona za Afrika kuweza kuona kuwa wanaboresha kikosi chao. So mimi kwa upande wangu wale ambapo nao nawaamini, sio watu wana majina makubwa. Mimi sina nasema kuwa na star player, no. Wachezaji wangu wote ni wale wanatii, wanafuata maelekezo yangu na nafikiri naweza sema kuwa ni 100% wamefikisha kutokana na vile uchezaji wao na mifumo yangu yote wame understand. So sina budi ya kuweza kusema kuwa wana Mwanza wote na maybe mashabiki wote wa Mwanza waje kwa wingi waweze kusupport timu yao, maanake naangalia, ukiangalia timu yangu preparation so far, naweza sema kuwa nimewaprepare vijana wangu vizuri na ready for the match maybe tomorrow.